UDA, kazi ni kazi. Kama Kamketa hajawaambia salamu ya UDA leo mtaimba, si ndio? Kwa sababu yeye alikuwa jogoo. Kwa majina naitwa Falhada Iman. Mimi nilikuwa kwa Senate before, lakini sasa niko mjumbe wa East Africa. Na mimi ni UDA damu, hata damu yangu ukikata utaona UDA inatiririka. Mimi niko na mambo matatu na sina mengi la kusema. Ya kwanza, kwa sababu sisi ni wafugaji, hata mimi ni mfugaji. Mambo ya security inaumiza watu wengi. Hata huko kwetu mahali nimetoka, watu huuana day in day out, interclan clash, alafu Al-Shabaab, mambo ya boda. Tafadhali tusikue kama Gaza na Palestine, Palestine na Gaza na Israel, na hiyo mambo yote tusilete mambo hapa Kenya, kwa sababu ukiua mtu utafaidi nini wewe? Si mtaanza kupunguzana? Na mi naona Wasomali wenzangu hapo, hamjambo Wasomali. La pili, kama mnataka kuwa kwa UDA kuna mambo mnafaa kufanya. You have to register UDA ndo mkue UDA. Hamwezi mkavaa t-shirt mkasema mimi ni UDA. Si ni kweli? Lazima mregister, na kuna uchaguzi ambaye inakuja na nataka kila mtu a participate kwa hiyo registration. Ya tatu, dada yetu Nela ni msichana mrembo, msichana ambaye ni msichana wenu, ni kama mimi, si ndio? Mi nataka chochote, kwa sababu yeye ana roho safi, chochote anataka tafadhali mpatieni, sawa? Serikali yetu ya UDA na Kenya Kwanza ni serikali na rais ambaye ni rais mshupavu ambaye tulikuwa tukimngoja kwa muda mrefu since independence. Hatujaipata president kama Ruto, si ndio? Na mkimwona Mheshimiwa Ndindi Nyoro hapa, si anafaa kuwa president pia? So Ruto akimaliza 10 yake, Ndindi Nyoro ndo yule, na ni kijana mdogo, anafahamu